Yes, bana, sisi tuko live kama kawaida na tunazungumza michezo. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, na wakati huu tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Ligi kuu ya pale nchini England kimsingi inaelekea mwishoni mwishoni. Kuna timu zina michezo 7 kumaliza msimu, lakini pia kuna timu zina michezo 8 kumaliza msimu. Sasa mara baada ya sare ya goli 2-2 dhidi ya West Ham United, klabu ya Arsenal ilipata sare na kupunguza gap dhidi ya mpinzani wake wa karibu Manchester City, na huenda Arsenal angepata ushindi kwenye ule mchezo kama Bukayo Saka angefunga mkwaju wa penalti ambao aliupata ama aliupiga kwenye ule mchezo, licha kwamba alipiga nje kabisa ya lango. Sasa mara baada ya yote haya kujiri, yeye mwenyewe Bukayo Saka imemlazimu yeye mwenyewe kuweza kuibuka na kuwaomba radhi mashabiki wa kikosi cha Arsenal kwa kile ambacho kilitokea kwa yeye kukosa mkwaju wa penalti, na anasema kwamba yeye anapaswa kuweza kuyabeba haya majukumu yote haya kutokana na scenario ya kile ambacho kinaendelea, kwa sababu Arsenal wapo katika mazingira ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya England. Walikuwa katika mazingira mazuri sana. Kipindi cha hivi karibuni tumeona performance yao na kile ambacho wamekionyesha, na watu wengi walikuwa washatengeneza imani kwamba Arsenal wanakwenda kuwa mabingwa wa ligi pendwa, ligi kuu ya pale nchini England, lakini mambo yanazidi kuonekana kama hayaendi vile ambavyo Arsenal wanataraji mambo yaende. Sasa Bukayo Saka ametoka mstari wa mbele na kubwa zaidi ni kuomba radhi kwa mashabiki wa Arsenal, hususan wale ambao walikuwazika. Naamini kwamba wengi walikuwazika kutokana na matokeo ambayo aliyapata, matokeo ya sare, matokeo ambayo sio rafiki. Kauli yake kwenye kuomba radhi Bukayo Saka, yeye mwenyewe anakiri kwamba amewakosea mashabiki wa Arsenal, na kwenye kuomba radhi anasema kwamba kutokana na kilichotokea, siku zote anabeba majukumu, haijalishi nini kitatokea. Anaomba radhi mashabiki wa Arsenal, atafanya juu chini kuweka mambo sawa, aliandika Bukayo Saka mara baada ya mchezo kumalizika. Ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu pale nchini England utaona kabisa kwamba mazingira ya Arsenal kuchukua ubingwa yanazidi kuwa finyu. Hii ni mara baada ya sare hiyo. Arsenal wamecheza michezo 31 wakishinda michezo 23, sare 5, wakipoteza michezo mitatu, lakini wana tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa 43, alama 4 mbele ya Manchester City. Wao wana alama 74, lakini Manchester City wana alama 70 na wana mchezo mmoja mkononi. Yani City amesaliwa na michezo 8, Arsenal wakiwa na michezo 7 kibindoni. Sasa ukitazama hapa kama City anashinda mchezo wa kiporo huo, ilikuwa level sawa na Arsenal, kutakuwa na tofauti ya alama 1. Lakini pia City anacheza na Arsenal kwenye mechi ya ligi kuu ya England tarehe 26, na Manchester City atakuwa katika uwanja wa nyumbani, kitu ambacho kidogo kinaleta sintofahamu. Vipi Arsenal atapata nafasi ya kuwa bingwa kweli kwa mazingira haya? Michezo mitano inayofuata, kwa maana michezo iliyosalia Arsenal na michezo 7 ambayo imesalia. Mwezi huu wa 4 wana michezo miwili dhidi ya Southampton, kwa maana Southampton tarehe 21, lakini watacheza ugenini dhidi ya Manchester City tarehe 26. Mwezi wa 5 watakuwa na mechi 5 za kukamilisha msimu. Tarehe 2 dhidi ya Chelsea, wao watakuwa nyumbani kwa maana ya Arsenal, lakini pia watatoka ugenini dhidi ya Newcastle tarehe 7. Tarehe 14 watarejea nyumbani dhidi ya Brighton. Tarehe 20 ugenini dhidi ya Nottingham Forest, na mechi ya mwisho wanacheza nyumbani dhidi ya Mbweha Wolves. Wakati City ana mechi 8 mwezi wa 4, ana mechi 3 dhidi ya Brighton ambayo imeahirishwa, haijapangiwa tarehe, ambayo atacheza ugenini, lakini mechi ya nyumbani dhidi ya Arsenal tarehe 26, tarehe 30 na mechi ya ugenini dhidi ya Fulham. Lakini mwezi wa 5 naye pia atakuwa na mechi zake 5, akianzia nyumbani mechi 2 dhidi ya West Ham United tarehe 3 na dhidi ya Leeds United tarehe 7, lakini pia mechi ya ugenini tarehe 14 dhidi ya Everton, alafu atarejea tena nyumbani dhidi ya Chelsea tarehe 20, wakati ambapo akicheza mechi ya mwisho ya ligi dhidi ya Brentford, mechi ambayo atacheza ugenini. Nafasi ya Arsenal kuwa bingwa unaiona vipi? Comment yako ni muhimu, weka chini hapo na mimi nitasoma kulingana na kile ambacho kimsingi umeniandikia. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mengi hapa ya kimichezo, Instagram natumia jina moja tu la Jacob Mlai underscore. Asante Enjoy, uwe na wakati mwema.